Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Kijipaula. Tuko hapa na Paula. Paula bwana bado anazidi kutupostia video tofauti tofauti na mimi nakuletea kama zilivyo. Video tofauti tofauti na mimi nakuletea kama zilivyo. Hapa bwana alikuwa akiimba huu wimbo
Olólùfẹ́ mi yàrá.
ngoma ya Nandy ambayo kaimba kwa ajili ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Tarehe 18 mwezi huu wa kwanza kutakuwa na jambo kubwa, wanaita engagement, wanavalishana pete ya uchumba. Kwa hiyo ngoma ndo ambayo Nandy ameshinda. Haji Manara aliweka mpambano wasanii waimbe, so na Nandy akawa ameshinda. So huyu hapa anasema usingizi wa Marioo akiwa anaenjoy mziki mzuri ni kama kamchanganya siku hizi, ni kama kachangamka siku hizi. Yakaja akasema Chui alipoteza mtoto, ana nyota sana huyu. Yakaja akasema Paula siku hizi hana stress, anazidi kung'ara. Kuna mtu namuombea awachane na stress za watu. Yakaja akasema warembo karibuni kwenye mambo mazuri. Okay. Yakaja akasema binti mzuri sana huyu mashallah, kwa saa kwamba Paula ni mzuri, kwa saa kwamba we kaka zuri sana mai wangu. Yakaja akasema kwa nini wanawekaga pua hivyo, kwa saa kwamba we zombi haujui Simba na Masimba Dangote. Yakaja akasema pia kwamba kawa mbaya siku hizi. Yakaja akasema I love you Paula. Watu wetu wengine wanasema kwamba kawa mzuri, wengine kawa mbaya, wengine kawa mzuri, yani hata haieleweki. Lakini nadhani wengi wanasema ni kazuri bwana. Wengi wanasema ni kazuri, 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 kazuri sana. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, licha ya uzuri jamani, kama kuna mtu aishawahi kumuona live huyo mdada atanielewa nini nasema. Ni ustaa tu ndo unaombeba. Paula wa kawaida sana sana jamani, tena sana yani, kaa wala hata akoshi, ni vile tu watu wakimuona kwenye mitandao wanashtuka. Kaa wa kawaida sana tena sana. Anajiita Naski Mbetuli. Naski Mbetueli. Okay. So yeye huyu anasema Paula ni wa kawaida sana. Kwa hiyo huyu akaja akasema mnaosema kawekwa mimba, vipi kama akiolewa? Na wewe unashuhudia, na wewe fata yako, kumbuka kuna kupata watoto. Na wewe unayesema ni wa kawaida, kwani umeulizwa uelezee uzuri wake? Tatizo watu humu huwa mnaongea pasipo kufikiria. Hebu acha mtoto aringe, ni vya kwake. Wewe vya kwako viko wapi? Ifike mahali mkue vizuri. Mwingine pia akaja akasema na mimba kubwa tu, kwa sababu kwamba ila anayo kubwa tu, lakini ndo hivyo akashakataa. Yakaja akasema kwamba Rayvanny karudi kwa andunje wake, akaachana na tunda zuri kama hili. Yakaja akasema wale ni wazazi, akitoka kwamba akitoka kupacha kupacha ndo ufanyaje? Anasema anarudi kwenye mjengo wake, hata kwamba hata kama ni wewe safari hamna maendeleo. Mwanaume unapenda mpambanaji, mwanaume anapenda mwanamke mpambanaji. Anasema kwamba sasa yeye kila siku safari, kila siku safari, wapi na wapi. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba comment unaoitafuta iandike wewe. Yakaja akasema umejua kunilenga ise, kwa sababu kwamba nampenda Paula, akicheka jamani, na kanapendezwa haswa, kanapendeza haswa, kwa sababu kwamba achia tumbo, tunataka kumuona mtoto sisi. Yakaja akasema kwamba kwani kana mimba haka. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Paula ana sura, kwamba Paula hata sura tu inaonesha ana ujauzito, kwa sababu kwamba kabisa yani, kwa sababu kwamba mpaka azae tutakuwa tumeona mengi, kwa sababu kwamba jamani nampenda sana Paula, kwa sababu kwamba my baby she is so beautiful, beautiful Paula, kwa sababu kwamba si atulie tu, miezi 9 sio mingi jamani. Anasema kwamba atarudi tu mjini, kwa sababu kwamba anampenda sana Paula. Yeye akaja akasema pia kwamba akishaanza kuweka kibegi hivyo mbele, anasema kwamba na Vipilo ujue mambo tayari. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kavimba huyu kaa, yani atakuwa na mimba. Akaja akasema wapendeza sana mai wangu, pua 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 jamani, hilo ndo linatuonesha kuwa na mimba, kwa sababu kwamba zaa mwaya wengine mpaka mwaka 2040 ndo tuzae. Akaja akasema kupa pochi hiyo bei gani Paula? Kwa sababu kwamba mimba ipo, kwa sababu kwamba kazuri mashallah, kwa sababu kwamba mimba ni kiboko ya wanawake. Akaja akasema utaficha tumbo linalo kwamba unaficha tumbo linatoka tu. Mwingine pia akaja akasema mimba mbona kubwa tu, mimba haiwezi kukuacha salama, hata uifiche vipi, ila yenyewe inakumbua usoni, maziwa, muonekano unabadilika tu. Anasema ndicho kinachomtokea dada Paula. Akaja akasema pia kwamba ukute kime kataa kutoka. Huyu akaja akasema kwamba naingia tu nakutana na roho yangu, kwa sababu kwamba kazuri aka katoto. Akaja akasema hiyo pua sasa moto, kwa sababu kwamba kafunika kitumbo, asubiri ifike miezi 6 haitojificha, kwa sababu kwamba nakapenda aka mimi, kwa sababu kwamba ila anajikuta nampenda tu Paula siku hizi. Akaja akasema kwamba mimba ya taifa, kwa sababu kwamba mimi nampenda huyu dada mpaka naumwa yani, kwa sababu kwamba uko vizuri sana mai wangu, nampenda sana Paula, kwa sababu kwamba kasahau kuficha maziwa, kwa sababu kwamba anazidi kuwa chibonge tu. Ewe akaja akasema aka kabinti bwana ni kazuri jamani, acheni tu Vanny Boy apagawe. Akaja akasema anaficha mimba mpaka lini? Ataficha mimba mpaka lini? Kwa sababu kwamba hayo makalio yanabeba uchafu kila kona, sio kwa kukalisha kalio huko. Anasema ni sehemu na nguo nusu uchi, fangasi mwazitafuta wenyewe. Okay. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema Paula ni mzuri jamani. Mwingine pia akaja akasema ni kazuri. Anasema kwamba ni kama ni mzuri si aolewe, sasa mbona kawekwa mimba bila mpango.
Two hearts running wild.